Ya Embu, wanafunzi wa shule ya msingi ya Kangeta kaunti ya Embu wana furaha tele baada ya kampuni ya kamari ya Paka Kumi kutoa usaidizi wa chakula kwa wanafunzi. Mwalimu Mkuu Samuel Mbui amewashukuru wafadhili wa kampuni hiyo kwa kuwasaidia wanafunzi hao wanaoishi na ulemavu.
Hivyo sisi tumechukua watoto tunakaa nao hapa na shinda, na tunategemea sana chakula ya kuombaomba kama makanisani. Shule ingine iko hapa secondary inaitwa St. Clair, huwa wanakuja wanasaidia, lakini kwa sasa nafikiri sababu tumepewa chakula hatutakuwa na shida mingi, hatutakuwa na shida sababu what we need is watoto washibe na waoge vizuri na walale vizuri. Katika shule letu tuna special needs class ya mentally handicapped children, na structure yetu sio nzuri sana sababu tuko na one dormitory ambayo iko separated boys and girls, lakini tungependa iwe independent.
Serikali ya Kenya inaweza fanya mambo mingi, lakini wakati wa egezaji wa kibinafsi, private sector, tukifanya CSR, tunafuatilia CSR ambayo inajaribu kusaidia serikali kwa mambo ingine kama masomo, afya, ili serikali iachwe ikifacilitate business environment kupitia kwa infrastructure.
Yangu pia kwa wakati huu nataka kuwasisitiza wazazi walete watoto wao shuleni. Hakuna kutafuta kutoa excuse ya kutoleta watoto shule kwa sababu chakula kiko kwa wingi. Last week tulipatiana chakula, this week nao tumepatiana chakula na serikali imejitahidi. Hii term tumepatiana chakula mara mbili, na maybe kuna chakula kingine kinaweza ikapatikana, tunaweza tukaleta kwa shule, na si wanafunzi peke yake wenye wanapata chakula, mpaka community. Tunaangalia wale watu ambao hawajiwezi, wazee, wagonjwa, tunapatia chakula. Lingine mwezi huu tuko ni mwezi wa El Nino, mvua za El Nino zinatarajiwa, so kwa himiza wananchi tuwe waangalifu.
Na mtazamaji na